Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wasalawatullahi wasalamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Allah na akaiamini siku ya mwisho, yani siku ya Kiyama kwamba ipo, falyaqul khairan au liyasmut, na aseme maneno mazuri, aseme maneno ya kheri, basi kama hana na anyamaze. Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kutufunza nini katika hii hadithi? Siku ya Kiyama sote tunaijua uzito wake, kwamba kila mmoja atakuwa hamkani. Wapo ambao watajutia kwa yale ambayo waliyafanya, wapo ambao watajutia kwa yale ambao waliyasema. Siku ambayo pengine alitamka neno kwa ajili ya kumdhulumu fulani, siku ambayo alitamka neno kwa ajili ya kumsengenya fulani, ama kumvunjia heshima kwa kumpakazia, kumsingizia maneno ambayo hakufanya ama hakusema. Sasa hiyo ndio siku ya Kiyama. Ikiwa unaiamini kwamba ipo na itakukuta, basi acha kusema watu, acha kuzulia watu, acha kuparamia heshima za watu, manake kwa kuwasema vibaya wakati mambo hawana. Kwa sababu Muislamu wa kweli ni yule ambaye anapokuwa na jambo la kheri huwa analiongea, na akiwa hana basi huwa ananyamaza. Mshairi anasema, idha tamma aqlu lmar'i qalla kalamuhu, inapokuwa timamu akili ya mtu basi hata maneno yake huwa yanapungua, maanake haongei isipokuwa kheri. Wa aikin bihumki lmar'i idha kana mukthira, na yakinisha kwamba mtu fulani ni punguani wa akili, hana akili, chizi, sababu tu anaongea sana maneno ambayo yapo kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.